Sijui niseme ni changamoto hasi au ni changamoto chanya, mimi mwenyewe nimeshindwa pia kuielewa vizuri.
Tutaielewa ukishaielezea.
Yeah, kama nilivyotangulia kusema kwamba nimepokea nikiwa mdogo wa umri, lakini pia mdogo wa umbo. Kwa kweli nimeonekana kama mshangao. Sijajua kama na wenzangu waliotangulia ilikuwa hivyo, lakini mimi kwangu imeonekana kama mshangao. Yaani watu ni kama wanashangaa nikivaa shati la kichungaji, nikaweka kora, nikavaa mavazi, nikatembea barabarani. Kwa kweli kila unapokanyaga unaona kila mtu ha, kila mtu ha, anashangaa, anashangaa.
Ndio.
Yaani anakuona mdogo, umewezaje kufikia hapa ulipofika? Sometimes inanipa, yani natamani nivuke haraka kwenye ile hatua, yani kama ni mazingira, lile eneo niondoke haraka, yani kwa sababu naonekana kama ninashangaa mno.
Lile eneo.
Kwa natamani niondoke haraka. Sometimes imenilazimu hata kuchukua usafiri sehemu ambayo sio ya lazima kuchukua usafiri ili niondoke kwenye yale mazingira haraka, watu wasiendelee kufanyaje kunishangaa. Nafikiri wewe ni shuhuda pia wa hili. Juzi tulikuwa pamoja katika safari moja Bukoba, uliona watu wanavyonishangaa, yani wananishangaa mno, na ikanipelekea wakati mwingine kama ningekuwa na mtandio nijifunike tu watu wasiniangalie, lakini wakati mwingine nikapata courage kwamba hiki ndicho alichonipa Mungu.
Yeah. Ndio.